AM Online TV.
Maendeleo ya wananchi bila kujali maneno na kelele. Leo hatuna umeme wa mgao mgao kama ambavyo tumepita kipindi cha miaka mingi hapa nyuma. Leo taifa letu lina umeme kuliko mataifa mengi tajiri barani Afrika kama ambavyo watu wengi walifikiria. Huu umeme tunaoongelea leo, umeme na mradi wa vijijini, umeasisiwa na kupangwa kwa malengo mahususi chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ili kumtulia mzigo mwananchi wa kawaida ambaye atakiwa alipe zaidi ya 300,000 kuunganisha umeme. Sasa kwenye vijiji na vitongoji vyetu wananchi wataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Maanake gharama kubwa imebebwa na serikali ya Daktari Samia kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mwananchi apate umeme. Na kwa nini umeme? Kwa sababu nishati ni moja ya kichagizo muhimu sana kwenye taifa linalotaka kuendelea. Hamwezi kuendelea bila umeme. Na gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa kwa sababu ya gharama ya mambo kama ya nishati. Kama upatikanaji wa umeme ni wa uhakika na ni wa gharama nafuu, unawezesha wananchi wengi kufanya shughuli zao, kuanzia mwenye saluni, iwe ni ya kiume iwe ni ya kike. Lakini pamoja na hayo, umeme na teknolojia umetuwezesha kuwa na uhakika wa kuwa na baadhi ya vifaa ambavyo unaweza kunyoa hata kwa kutumia wembe, lakini ndani yake kuna nguvu ya umeme. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia. Kwenye mkoa wetu niwaambieni, tuna pesa zaidi ya bilioni 78. Bilioni 78 zinakwenda kututoa kwenye takwimu ya umeme tuliokuwa nao kwenye vijiji 368 ambavyo tunavyo sasa hivi, lakini kwenye umeme ni 362.
AM Online TV.